Imekuwa ni siku ya kipekee kabisa Birmingham nchini Uingereza baada ya nchi tatu kutoka Afrika Mashariki kutawala na kushinda nafasi zote tatu za kwanza kwa mbio ya marathon kwa wanaume. Uganda, Tanzania na Kenya imeibuka na nafasi ya kwanza, nafasi ya pili na nafasi ya tatu mtawalia, huku Uganda ikiandikisha historia kwa kushinda medali yake ya kwanza kabisa ya dhahabu kwa michezo ya Jumuiya ya Madola. Victor Kiplangat amekuwa Mganda wa kwanza kushinda dhahabu kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola. Hii ni baada yake kuibuka wa kwanza katika mbio za marathon kwa wanaume kwa muda wa saa 2 dakika 10 na sekunde 55 na kuishindia Uganda medali yake ya kwanza ya dhahabu katika michezo hii. Naye Alphonce Felix Simbu wa Tanzania ameibuka wa pili kwa muda wa saa 2 dakika 12 na sekunde 29 na kuishindia Tanzania medali ya fedha, huku Mkenya Michael Mugo Githae akiibuka wa tatu na kuishindia Kenya medali ya shaba kwa muda wa saa 2 dakika 13 na sekunde 16. Michezo ya Jumuiya ya Madola ni michezo inayoleta pamoja jumla ya mataifa 56, mataifa yaliyokuwa milki ya Uingereza nyakati za ukoloni, Kenya, Tanzania na Uganda yakiwemo. Mashindano hayo yalianzishwa Disemba tarehe 11 mwaka wa 1931, makao makuu yakiwa London, Uingereza. Pongezi sana kwa wanariadha hawa. Mimi ni Ronald Terer.